Ukifika kule wazee wakikuuliza Tundu Lissu yuko wapi, unajibu nini? Yaani kwa sasa kwambia bana, hebu tusaidie, mwenzako Tundu Lissu yuko wapi? Wewe kama moja kati ya bunge senior kule unajibu nini?
Ya mmoja kwanza, wazee wote na Wanasingida wote wanajua kilichotokea,
Mm.
matatizo yaliyompata na maendeleo yake wanayapata, na hivi sasa ambavyo amekuwa akitoka yeye mwenyewe anasema wanajua aliko.
Mm. Mm. Mm.
Jambo tu pekee ambalo ungeweza kusema wanasemaje, labda ni mikinzano ya taarifa zinapokuwa zinajitokeza, ambalo hilo ndo linakuwa jambo kubwa ambalo linatuhusu wote kama Watanzania, na kipengele ambacho kinafanya lituhusu kama Watanzania ni pale ambapo vidole vinaanza kuoneshwa
Mm. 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 Kunyoshea na vidole.
kutaka kuonesha kama kuna upande ambao ndo umekuwa adui against him, ambapo mi binafsi ambapo jambo lilitokea nikiwa serikalini huko huko nikiwa waziri, hata Singida nilienda nikamwambia, kuna wakati kulikuwa na kauchaguzi kadogo ka kata kwenye jimboni pale, nikakuta kuna watu wanasema walipita wa chama chake wakisema serikali wamempiga mtoto wenu alafu msiwape kura, ilikuwa hivyo.
Wakati ni waziri. Mm. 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 Mm.
Lakini nilipofika niliwaelezea hicho hicho ambacho ndo unasema na hapa.
Mm.
Uhalifu wa aina ile ambao unahusu maisha ya mtu, hakuna mtu yeyote anaweza akapendwa.
Mm.
Na immediately lilipotokea jambo lile, Mheshimiwa Rais alinipigia akanipa maelekezo ya kuchukua hatua haraka sana hapo kuangalia uwezekano wa kuwapata wahalifu wale na kukemea vitendo vya aina hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilienda kwenye tukio lile, na kwa sababu huwezi ukajua kila mtu alielekezwa kivyake, lakini tukio lingali linaendelea. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya akiwa aliye mteule wa rais ndio aliyeenda kuongoza kikosi kilichonusuru maisha yake, kustabilize afya ya ndugu yetu, na mpaka ndo akaenda Kenya.
Mm-hmm. Yeah. Kabla ya kusafiri.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wanaweza wakawa wanawapa sifa tu madaktari wa Kenya, madaktari wa Kenya. Madaktari wa Kenya walimpata akiwa ameshapata huduma ya kwanza na akawa
Ameshakuwa angalau stable kidogo.
Mm.
stable. Hali aliyotoka nayo nyumbani kwake kufika Nairobi.
Mm.
Kama hajaangaliwa vizuri huku nyumbani.
Kama asingeangaliwa angeweza kabisa kufika Nairobi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Kilichofanya hivyo kwa kweli, na tunaendelea kupongeza madaktari wetu, ndio wa kwanza kabisa kwa kupongeza, wakiongozwa na katibu mkuu ambaye ni mteule wa rais, ambaye walienda wakastabilize.
Wakati tukio linatokea ulikuwa Dodoma?
Nilikuwepo Dodoma.
Okay.
Kwa maana hiyo ukichukua nilikuwepo na
Kuna picha kwanza tunaona ambao ulikuwa umemsindikiza kwenye ndege, si ndio? Kwenye mpaka
Mm.
nilimsindikiza mpaka kwenye ndege wakati tunamuingiza ndani, nilikuwemo, nimepokea, nilikuwemo.
ndege nafikiri tuliona hiyo picha. Yeah, na nilikuwa unabeba unashika. Yeah, kweli.
Ni kweli kwamba lile jengo pale huwa lina ulinzi lile la askari pale?
Ulinzi upo.